الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tulielezea katika darsa iliyopita a'dhamu ma naha Allahu anhu, baada ya kuelezea a'dhamu ma amara Allahu bihi, kisha almuallif rahimahullah akaelezea a'dhamu ma naha anhu Allah, jambo kubwa zaidi aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo gani? Tauhid. Tauhid ndiyo jambo kubwa zaidi aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake, na jambo kubwa zaidi alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala nini? Shirki, ushirikina ndiyo jambo kubwa zaidi alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Tulifikia kueleza mambo saba, madhambi saba yanayoangamiza. Qala sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Qila wama hunna ya Rasulallah, akaulizwa Mtume, ni yapi mambo hayo saba e Rasulallah? Qala shirku billah, ni kumshirikisha Allah na vitu vingine. Hii ni moja katika madhambi makubwa yanayoangamiza. Qala wasihr, na uchawi. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, na kuiua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa isipokuwa kwa haki. Hii ni nafsi ya Muislamu ndiyo Allah aliyoiharamisha kuuawa. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, badaaha bishirki, Mtume ameanza madhambi haya yanayoangamiza kwa ushirikina. Fadalla ala anna shirka huwa a'dhamu dhunub. Kwa hadithi hii inafahamisha kwamba ushirikina ndiyo dhambi kubwa zaidi kuliko zote. Walidhalik fa innal mushrika la yadkhulu aljannata abada, kwa hivyo mshirikina haingii peponi milele. Mshirikina, mtu akifa na ushirikina wake haingii peponi milele, huyu anakwenda motoni. Qala ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika mwenye kumshirikisha Allah na vitu vingine, Allah amemharamishia pepo, ni haramu kuingia peponi mshirikina huyo, na marejeo yake ni motoni, na washirikina hawana wenye kuwanusuru. Wama lidhalimina min ansar, washirikina hakuna mwenye kuwanusuru washirikina hao, ni milele motoni wakifa na ushirikina wao. Qal almushriku la yaghfiru Allahu lahu, mshirikina Allah hamsamehe. Ndio maana kaulihi ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe dhambi iliyo chini ya hiyo kwa anayemtaka. Ina maana mtu akifa na ushirikina wake Allah hamsamehe huyo, lakini mtu akifa na madhambi mengine, alikuwa mlevi, alikuwa mzinifu, alikuwa msengenyaji mkubwa, aliua, dhambi zote hizi zinasamehewa. Allah anamsamehe anayemtaka kwa dhambi hizo ambazo ni chini ya ushirikina. Lakini mtu akifa na ushirikina, huyu hana msamaha tena, ni milele motoni.
Qala fadalla dhalik ala tahrimi aljannati ala almushrik wa anna Allaha la yaghfiru lahu. Hii inafahamisha kuwa kuharamishwa pepo kwa mshirikina na kwamba Allah hamsamehe mshirikina huyo. Wadalla hadha ala anna shirka a'dhamu dhunub, hii inafahamisha kwamba ushirikina ndiyo dhambi kubwa zaidi kuliko zote. Lianna dhunuba ma ada shirka qabilatun lilmaghfira, sababu madhambi mengine isipokuwa ushirikina yanakubali kusamehewa. Madhambi mengine isipokuwa ushirikina qabilatun lilmaghfira, yanakubali msamaha. Qala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina na anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fazina was-sariqa wa shurbu al-khamr war-riba kulluhu dakhilun tahta al-mashi'ah, in sha'a Allahu ghafara li sahibihi wa in sha'a 'adhabahu. Dhambi ya uzinifu, wizi, kunywa tembo, riba, zote hizo ziko chini ya kutaka kwa Allah. Allah akitaka atamsamehe mwenye dhambi hiyo, akitaka atamwadhibu kwanza, atamwadhibu kwanza kiasi cha anavyotaka Allah, kisha amtoe katika adhabu, amtie katika pepo. Huyu ni aliyekufa ni muwahid, lakini ana maasi ya haya ya madhambi makubwa, alikufa kabla hajatubia, alikufa kabla hajatubia na muamala wa riba, anafanya riba hajatubia mpaka akafariki. Allah akitaka anaweza akamsamehe moja kwa moja bila kumwadhibu hata kidogo, kwa sababu amekufa ni muwahid, hajafanya ushirikina. Na akitaka Allah atamwadhibu kwa kiasi anachotaka, halafu atamtoa katika adhabu amtie katika pepo yake, bifadli tauhid, kwa fadhila ya tauhid, kwamba hajafanya ushirikina huyu. Qala amma shirku fa innahu la yughfaru, ama ushirikina hausamehewi. Na hii ni ikiwa mtu amekufa na ushirikina wake kabla hajarudi katika tauhid, katika uhai wake. Ikiwa mshirikina amepewa da'wa, akajua da'wa ya tauhid, akatubia, akaingia katika Uislamu tena, akarudi katika tauhid, akafa katika tauhidi, huyu amesamehewa, sababu alitubia kabla hajafa, akarudi katika tauhid, akafa katika tauhid. Hapana shaka huyu mshirikina huyu amesamehewa baada ya kutubia na kuingia upya katika Uislamu, sababu alikuwa amejitoa katika Uislamu. Lakini aliyekufa kabla ya kurudi katika tauhid, amekufa na ushirikina wake, huyu hakuna msamaha kwake. Ndio amma shirku fa innahu la yughfaru, ama ushirikina hausamehewi. Hakama Allahu annahu la yaghfiruhu, Allah shahukumu kwamba hasamehe ushirikina, Allah shahukumu hivyo. Wakadha al-asi, vile vile asi, mtu mwenye maasi, wa in kana indahu kabairu duna shirki fa innahu la tuhramu alayhi aljanna. Mtu asi anafanya maasi lakini ana madhambi makubwa ambayo ni chini ya ushirikina, huyu la tuhramu alayhi aljanna, si haramu kwake kuingia peponi. Maaluhu ila aljanna, huyu mwishowe atakwenda peponi, huyu ambaye amekufa ana madhambi makubwa ambayo si ushirikina, huyu ana msamaha huyu kwa madhambi hayo ambayo si ushirikina, huyu anapata msamaha wa Allah, hatimaye ataingia peponi hata akiadhibiwa miaka. Imma an yaghfira Allahu lahu min awwali wahla wa yudkhilahu aljanna, ima Allah atamsamehe mara ya kwanza kabisa, atamsamehe na kumuingiza peponi. Wa imma an yukhraja minan nar ba'da ta'dhibihi, na ima atolewe motoni baada ya kuadhibiwa. Wa yudkhala aljanna, na aingizwe peponi.
Qala Sheikh hafidhahullah wa mata'ahu bis-sihha, almu'minu mahma kana minhu min alfisq wal ma'asi allati duna shirk fa innahu la yaqnatu min rahmatillah. Muislamu muda wa kwamba ana maasiya ambayo ni chini ya ushirikina, asikate tamaa na rehma ya Allah. Almu'min mahma kana minhu min alfisq wal ma'asi allati duna shirk fa innahu la yaqnatu min rahmatillah. Muislamu vyovyote atakavyokuwa na maasiya, afanya maasiya makubwa ambayo ni chini ya ushirikina, huyu asikate tamaa na rehma ya Allah. Wala yuhramu min aljanna, wala huyu si haramu kuingia peponi. Wa huwa dakhilun tahta almaghfirah bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, huwa anaingia chini ya msamaha wa Allah kwa kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa iliyo sahihi. Ama vikundi vingine, Khawarij, Mu'tazila, wao mzinifu kafiri, mnywaji tembo kafiri, mtu akila riba kafiri, yoyote anayefanya dhambi kubwa ni kafiri. Hawa ni makhawarij na Mu'tazila, wana itikadi hiyo, itikadi potofu hiyo ya kukufurisha Waislamu kwa dhambi kubwa. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa kwa dalili za Quran na Sunna kwamba madhambi na maasi ya makubwa hayamtoi mtu katika dini isipokuwa ushirikina mkubwa. Ushirikina mkubwa moja kwa moja unamtoa mtu katika dini, na akifa na ushirikina huo ni milele motoni. Lakini Mu'tazila na makhawarij wao wanasema dhambi kubwa yoyote mtu akifanya ametoka katika dini na ni milele motoni. Wanasema hivyo, na ni milele motoni mtu akifanya dhambi kubwa yoyote, ambapo ni kinyume na usahihi. Itikadi hiyo ni kinyume cha usahihi wa itikadi sahihi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, amma al-mushriku fa innahu mahrumun min dhalika kullihi wal iyadhu billah. Mshirikina ananyimwa hayo yote ya msamaha na kuingia peponi, ananyimwa hayo yote wal iyadhu billah. Fadalla ala anna shirka huwa a'dhamu dhunub. Kwa hii inafahamisha kwamba ushirikina ndiyo dhambi kubwa zaidi. Qala ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ndiyo dhulma kubwa. Wa qala subhanahu wa ta'ala, waman yushrik billah faqad iftara ithman adhima, mwenye kumfanyia ushirikina Allah huyu amezua dhambi kubwa. Wa qala ta'ala, waman yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida, mwenye kumshirikisha Allah na vitu vingine huyu amepotea upotevu wa mbali. Aya nyingi katika Qur'ani zinatahadharisha ushirikina. Kullu hadha yadullu ala anna shirka a'dhamu dhunub, zote hizo zinafahamisha kwamba ushirikina ndiyo dhambi kubwa zaidi kuliko zote. Qala wa idha kana ash-shirku a'dhama adh-dhunub fa innahu yajibu 'ala al-ulama wal-muta'allimin an-nahyu 'anhu wat-tahdhiru minhu. Ikiwa ushirikina ndiyo dhambi kubwa sana, ni lazima kwa maulamaa, lazima kwa wanafunzi wakataze ushirikina na kuutahadharisha ushirikina. Wa alla yaskutu ani tahdhiri min ashirki, wasinyamazie kutahadharisha ushirikina. Wa alla yaskutu ani tahdhiri min ashirki, wasinyamazie kutahadharisha ushirikina. Wa annahu yajibu jihadu almushrikin ma'a alqudra kama jahadahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kwamba ni lazima kuwafanyia jihadi washirikina pamoja na uwezo. Kama kuna uwezo, washirikina hawa wafanyiwe jihadi, wauawe kama alivyofanyia jihadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, Allah anasema waueni washirikina popote mnapowapata. Wakhudhuhum wahsuruhum waqudu lahum kulla marsad, wakamateni, muwadhibiti, muwazunguke Wafungieni mahali, kila mahali, kila njia wafungieni, ili muwakamati washirikina. Fayajibu tahdhiru min ashirki, kuni lazima kutahadharisha ushirikina, wa bayanuhu linnas, na kubainisha ushirikina kwa watu, hatta yajtanibuh, ili wajiepushe ushirikina. Hadha alladhi yajib, hili ndio linalopasa hili. Kwa Waislamu lazima watahadharishane jambo hili la ushirikina, sio jambo dogo. Jambo la ushirikina si dhambi ndogo, ni dhambi kubwa zaidi aliyoasiwa Allah subhanahu wa ta'ala duniani. Lazima Waislamu mara kwa mara watahadharishane jambo la ushirikina misikitini, majumbani, tuwatahadharishe familia zetu, wake zetu, jamaa zetu, watoto wetu, tuwatahadharishe jambo hili la ushirikina. Qala Sheikh, amma an yuskata ani shirki, ama kunyamaziwa ushirikina, wayutraka nnasu yahimuna fi ibadati ghairi llah, na watu wanawachwa wanaingia katika kumwabudu asiyekuwa Allah, wa hum yad'una alislam, na hali watu hao wanadai Uislamu, wala ahada yanha wala ahada yuhadhir, hakuna mtu yoyote anayekataza, hakuna yoyote anayetahadharisha. Fal amru khatirun jidda, jambo hili ni hatari sana, ni hatari sana kwamba watu hawatahadharishani ushirikina, watu hawakatazani ushirikina, ni jambo la hatari sana. Ndiyo maana mara kwa mara makhatibu wa misikitini, khutabul jumaa, lazima mara kwa mara zirudiwe khutab za ushirikina, kutahadharisha watu ushirikina, tauhid, ushirikina. Lazima khutba hizi zirudiwe mara kwa mara, sababu watu wanaghafilika, watu wanaghafilika. Kwa mara kwa mara wakumbushwe, mara kwa mara watu wanatakiwa wakumbushwe jambo hili la tauhid na kukataza ushirikina. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hunaka nasun yattajihuna ila an-nahyi ila ar-riba waz-zina wa fasadi al-akhlaq, hadhihi umurun muharrama wa fiha fasad. Kuna watu wanaelekea kukataza riba na uzinifu na tabia mbaya. Haya ni mambo yenye kuharamishwa, hakuna shaka, na yana ufisadi. Lakini shirka a'dhamu, lakini ushirikina ndiyo dhambi kubwa sana. Falimadha la yuhtamu binnahi ani shirki watahdhiri min ashirki, kwa nini haitulii muhimu kukataza ushirikina na kutahadharishwa ushirikina? Wa bayanu ma yaqau fihi kathirun minan nas fi shirki al-akbari wa hum yad'una al-islam, na kuweka wazi wanaoingia watu wengi katika ushirikina mkubwa na huku wao wanadai Uislamu. Watu wanafanya ushirikina na huku bado wanadai ni Waislamu. Sasa wengine ni kutojua, wengine wanajua lakini wanafanya inadi. Qala limadha hadha at-tasahulu fi amri shirki wataghafulu anhu, kwa nini kufanya wepesi jambo hili la ushirikina na kughafilika nalo? Watarku nnasi yaqauna fihi, na kuacha watu wanaingia katika ushirikina huo. Wal ulamau mawjudun, na maulamaa wapo. Bal yaishuna ma haulai wayaskutuna anhum, bali wanaishi pamoja na watu hawa na wanawanyamazia. Alwajib an yuttajaha awalan ila an-nahyi an hadha al-khatar al-azim alladhi fataka bil umma fatkan dhari'a. Lazima jambo la wajib ni watu kwanza waelekee kukataza hatari hii kubwa ambayo imeangamiza umma, kuangamiza kukubwa. Kullu dhanbin dunahu fahuwa ahwanu minhu, kila dhambi iliyo chini yake ni nyepesi zaidi kuliko ushirikina. Kullu dhanbin dunahu fahuwa ahwanu minhu, kila dhambi iliyo chini ya ushirikina ni nyepesi kuliko ushirikina. Walwajibu an yubda bil ahammi fal ahammu, au fal ahami. Kwa wajib ni kuanza muhimu, muhimu zaidi, kisha muhimu jingine. Kuna baadhi ya misikiti jambo hili la tauhidi na shirki hakuna kabisa. Si darsa, si khutab, hakuna kuamrisha tauhidi wala kukataza ushirikina. Watu wanaamrishwa mambo mengine tu. Ipo misikiti hiyo. Sivyo hivyo, sivyo. Ni lazima watu waamrishwe tauhid, lazima wakatazwe ushirikina. Hili ndio jambo la kwanza la da'wa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Ndio da'watul anbiya war rusul ya kwanza kabisa. Da'wa ya kwanza kabisa ni hii, kuamrisha watu tauhid na kuwakataza ushirikina. Lakini utaona kuna misikiti kimya, hakuna jambo hili kabisa tena. Qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu. Anaelezea nini ushirikina baada ya kuelezea tahadhari na makatazo na makemeo ya ushirikina. Sheikh rahimahullah anaelezea maelezo ya ushirikina ni nini. Qala wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, ni kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Huu ndio ushirikina. Da'watu ghairihi ma'ahu ni kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Unamwabudu Allah halafu unaabudu kitu kingine pamoja na Allah, ndio ushirikina huo. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu. Qala Sheikh Al-Fawzan, hadha ta'rifu shirki, haya ndiyo maelezo ya ushirikina. Huwa da'watu ghairihi ma'ahu, ni kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Yani huku unamwabudu Allah, huku unafanya ushirikina, unaabudu vitu vingine. Huku unamwabudu Allah, huku unakwenda kwenye ushirikina wako wa mizimu, sijui wa nini, huko unakwenda kuabudu mizimu. Ushirikina huo ni vitu viwili, pamba na moto. Tauhidi na shirki ni vitu viwili havikutanyiki, havikusanyiki. Tauhidi na shirki havikusanyiki. Ukichanganya tauhidi inajitoa, inabaki ni ushirikina peke yake. Qala huwa da'watu ghairihi ma'ahu, bimaana an yusrafa shay'un min al-ibada li ghairi Allah, ni kufanya jambo lolote katika ibada kufanyiwa asiyekuwa Allah. Jambo lolote la ibada kufanyiwa asiyekuwa Allah, huo ndio ushirikina. Tena ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Ushirikina una sampuli mbili, kuna shirki ndogo na shirki kubwa. Ashirku al-asghar ar-riya, ushirikina mdogo ni kama riya. Riya ni kufanya amal, wafanya ibada lakini kwa ajili ya watu wakuone au kwa ajili ya mtu fulani akuone. Hiyo ni ushirikina mdogo. Na ushirikina mdogo ni katika madhambi makubwa, lazima kutubia. Ni katika kabairi dhunub, kwamba wewe wafanya ibada lakini si kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya mtu fulani pale akuone au watu wakuone. Huo ni ushirikina mdogo, ambapo ni madhambi makubwa, lazima kutubia, na amali ile inakuwa ni zero, haikubaliwi. Amali uliyoifanyia riaa ile haikubaliwi kabisa. Huo ni ushirikina mdogo. Ushirikina mkubwa ni huu, kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah, yani maana yake kufanya ibada yoyote anayoabudiwa Allah ukamfanyia kiu asiyekuwa Allah. Jambo lolote la ibada kumfanyia asiyekuwa Allah ni ushirikina. Ibada yoyote unayojua wewe, ibada yoyote unayojua ukimfanyia asiyekuwa Allah, tayari huo ni ushirikina mkubwa ambao unamtoa mtu katika Uislamu. Bimaana an yusrafa shay'un min al-ibada lighairi Allah, ni kufanywa jambo lolote la ibada kufanyiwa asiyekuwa Allah. Mfano dua. Dua ni katika ibada. Dua ni katika ibada anazoabudiwa Allah azza wa jalla peke yake. Qala ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Amesema Mola wenu niombeni nitakukubalieni dua zenu. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kibri kuniomba hawaniombi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Kwa ibada ya dua ni ibada ya lazima kama ibada za sala na haji na siamu. Allah ameamrisha ibada ya dua, waqala rabbukum ud'uni, ni amri hiyo. Kwa kama ibada ya sala, kama ibada ya siyam, ni ibada ya dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukimuomba asiyekuwa Allah jambo ambalo haliwezi huyu kiumbe, huo ni ushirikina mkubwa. Huu ni mfano mdogo tu wa ibada moja ya dua. Sasa ibada nyingine zote ni hivyo, ni hivyo. Ukimfanyia asiyekuwa Allah tayari huo ni ushirikina mkubwa. Idhan an yusrafa shay'un min al-ibada lighairi Allah, da'watu ghairihi ma'ahu, maana yake ni kufanya jambo lolote katika masala ya ibada kufanyiwa asiyekuwa Allah, min malakin, iwe ni malaika, min malakin min almalaika, iwe ni malaika mmoja katika malaika wengi. Mtu asali kwa ajili ya Jibril, kwa ajili ya Mikail, si kwa ajili ya Allah. Asali kwa ajili ya Israfil, malaika huyu, ushirikina huo. Hakuna malaika anayeabudiwa hata mmoja. Anayeabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Ukimwabudu malaika ni ushirikina mkubwa. Idhan min malakin min almalaika au nabiyyin min alanbiya, au mtume yoyote katika mitume. Ukimwabudu mtume yoyote katika mitume ni ushirikina huo mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Ukimwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume haabudiwi, hakuna mtume anayeabudiwa. Mtume anatiiwa amri zake. Kumtii mtume ni kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake, na ukimtii mtume ndio umemtii Allah. Man yuti'ir rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha. Kumtii mtume si kumwabudu. Kumwabudu mtume ni ushirikina. Au salihin min as-salihin, au mtu mwema katika watu mwema. Ukimwabudu mtu mwema katika watu wema tayari ni mshirikina. Hata vyovyote alivyo mtu mwema, vyovyote alivyofika katika martaba ya wema, hana haki ya kuabudiwa huyo. Au baniyatin min albaniyat, au mkondo wote katika mikondo, jambo lolote. Baniya min albaniyat, lolote katika baniyat, katika mikondo, ukiliabudu tayari huo ni ushirikina. Au ghairi dhalik min kulli almakhluqat, au vinginevyo katika viumbe vyote. Faman sarafa shay'an min alibada lighairi llah fahadha huwa a'dhamu ma naha Allahu anhu, hadha huwa shirku. Mwenye kufanya jambo lolote katika ibada kumfanyia asiyekuwa Allah, hili ndio jambo kubwa alilolikataza Allah, huo ndio ushirikina. Tumefahamu eh? Sujud ni ibada anayofanywa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Rukuu ni ibada anayofanywa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ukimfanyia kiumbe tayari ni ushirikina mkubwa. Qala fa'rifu tafsira at-tauhid wa tafsira ash-shirki, jueni tafsiri ya tauhid na jueni tafsiri ya ushirikina. Lianna hunaka minan nas man yufassiru at-tauhid bighairi tafsiri wa man yufassiru ash-shirka bighairi tafsiri. Kwa jueni tafsiri ya tauhid, jueni tafsiri ya ushirikina, kwa sababu kuna watu wanaofasiri tauhid bila tafsiri yake, kuna watu wanafasiri ushirikina bila tafsiri yake. Qala ash-sheikh, minan nasi man yaqulun inna ash-shirka huwa ash-shirku fil hakimiyya. Kuna katika watu wanaosema ushirikina ni ushirikina katika hakimia, hukmu.
Kwamba anayehukumu kwa isiyokuwa hukumu ya Allah huyo ndiyo mshirikina. Hadha huwa shirku fil hakimiyya. Kuna katika watu wanaosema hivyo, inna shirka huwa shirku fil hakimiyya, ushirikina ni ushirikina katika hukumu, kwamba anayehukumu kwa sio kuwa hukumu ya Allah huyo ni mshirikina. Wa hadha dhahara al'an ma'a al-asaf, hili limedhihiri hivi sasa pamoja na masikitiko. Alhukmu bighairi ma anzala Allah naw'un min anwa'i shirki, kuhukumu kwa isiyokuwa hukumu aliyoteremsha Allah ni moja katika sampuli za ushirikina. Yusamma shirka taa, hii inaitwa ushirikina wa taa. La shakka anna ta'ata almakhluq, hakuna shaka kwamba kumtii kiumbe fi tahlili ma harrama Allah, katika kuhalalisha jambo aliloliharamisha Allah. Jambo ameliharamisha Allah, akaja kiumbe katika viumbe wa Allah akalihalalisha jambo hilo. Ukimtii kiumbe yule, huo ni ushirikina pia. Fi tahlili ma harrama Allah, katika kuhalalisha jambo aliloliharamisha Allah. Kwa mfano riba, riba ameiharamisha Allah, Mtume pia ameiharamisha, akaja mtu anahalalisha riba, wewe ukamtii, huo ni ushirikina. Wewe umemtii kiumbe katika jambo aliloliharamisha Allah. Riba, riba Allah ameiharamisha tena vikali sana. Ya alladhina amanu ittaqullah wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, wacheni iliyobakia katika riba mkiwa nyinyi ni waumini. Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih, msipofanya hivyo basi tangazeni vita na Allah na mtume wake. Nani anayeweza vita na Allah na mtume wake? Kwa hiyo mtu akija akihalalisha riba, anasema riba ni murabaha, ni faida. Huo ndio kahalalisha huo. Unataka kuhalalisha gani tena? Ndio kuhalalisha huko. Ukimtii huyo sasa wewe ni mshirikina. Ashirku fi taa au taharimi ma ahalla Allah, au kuharamisha alilohalalisha Allah. Jambo amehalalisha Allah, wewe unasema ni haramu. Bei, biashara ya halali Allah amehalalisha, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Wewe ukasema biashara hizi za kuuza tomato hizi na viazi ni haramu. Wewe umeharamisha bei ambapo Allah amesema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Kwa kuhalalisha haramu na kuharamisha halali, yote hiyo ni haramu kwa Muislamu. Hadha naw'un min ash-shirki, hii ni sampuli ya ushirikina. Aidha kuhalalisha jambo aliloliharamisha Allah au kuharamisha jambo alilolihalalisha Allah. Qala Sheikh, lakin hunaka ma huwa a'dhamu minhu, lakini kuna jambo kubwa zaidi kuliko hilo. Wa huwa ibadatu ghairi llah, ni kumwabudu asiyekuwa Allah. Hili ni kubwa zaidi, huu ni ushirikina mkubwa. Ibadatu ghairi llah, kumwabudu asiyekuwa Allah, bidhabhi, kwa kumchinjia huyo asiyekuwa Allah, wanadhri, na kumwekea nadhri, watawafi, na kufanya tawaf, walistighatha, na kutaka akuokoe huyo asiyekuwa Allah. Hili ni kubwa zaidi, huu ndio ushirikina mkubwa. Adhabh, kuchinja ni ibada. Kuchinja mnyama ukamtoa sadaka taqarruban ila Allah ni ibada. Sasa ukimchinjia shetani, ukimchinjia jini, umefanya ushirikina wewe katika ibada ya kuchinja. Allah anasemaje? Fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na chinja mnyama kwa ajili ya Mola wako. Suratul Kauthar. Fasalli lirabbik wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na chinja mnyama pia kwa ajili ya Mola wako. Idhan ukichinja mnyama kwa ajili ya jini, kwa ajili ya shetani, tayari ibada ya kuchinja umemfanyia si kwa Allah, ni ushirikina mkubwa huo. Mnaelewa? Kuna watu wana maradhi, kwa mfano miaka 20, miaka 30, anakuja mtu, anakuja mganga anasema, huyu nimeangalia kuna jini linataka lichinjiwe ng'ombe, huyu atapona huyu.
Kuna jini nataka lichinjiwe ng'ombe mweusi au ng'ombe mwekundu au ng'ombe yoyote, lakini achinjiwe jini. Unaelewa? Na wewe umetoa magharama, umemtibu, umekwenda India hajapona, umekwenda wapi Japani hajapona. Waambiwa ukichinja ng'ombe huyu atapona, huyu ana jini fulani linataka ng'ombe. Ukimchinjia wewe tayari ni mshirikina. Ukimchinjia jini mshirikina wewe. Afadhali afe mgonjwa huyo kuliko kuingia katika ushirikina. Umenielewa? Afadhali afe mgonjwa huyo kuliko kuingia katika ushirikina ukamchinjia huyo jini au shetani. Umenielewa? Na unaweza ukamchinjia asipone hivyo hivyo. Haya, umekuwa mshirikina na mgonjwa bado hajapona. Anayeponesha ni Allah. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, nikiwa mgonjwa yeye ndio ananiponesha. Tunafuta sababu za halali za kupona maradhi. Sababu za halali za kupona maradhi, matibabu ya halali yapo, lakini kweli kuingia katika ushirikina la, mtu asikubali kabisa, mtu asikubali jambo hilo. Qala falwajib an yahdhara min ashirki kullihi, wajib ni mtu kutahadhari na ushirikina wote. La yu'khadhu minhu, usichukuliwe kabisa ushirikina. Wayutraku ma huwa a'dhamu wa akhtaru minhu, usichukuliwe likaachwa jambo ambalo ni kubwa zaidi kuliko hilo, wa akhtaru minhu. Fala yufassaru shirku biannahu shirku alhakimiyyati faqat, kwa isifasiriwe ushirikina kwamba ni ushirikina wa hukumu peke yake, au shirku siasi, au ushirikina wa kisiasa. Wayaqulun ashirku bilquburi hadha shirkun sadhijun ay hayyinun, wanasema hivyo ushirikina ukaenda kuomba makaburi kule na kuomba maiti ni ushirikina mwepesi, hayyinun, shirkun sadhijun hayyinun, ushirikina mwepesi. Hadhihi jaraatun ala Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni kufanya ujasiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unakufanya ushirikina makaburi, unakwenda kuomba maiti, halafu wasema ushirikina huu ni mdogo, ni mwepesi. Vipi ni mwepesi? Kwenda kuomba maiti wala hawasikii, halafu wasema ni ushirikina mwepesi huo. Ushirikina mkubwa wa kuomba maiti unaomtoa mtu katika Uislamu. Ashirku a'dhamu ma naha Allahu anhu, ushirikina ndio jambo kubwa zaidi alilolikataza Allah. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, na ushirikina ni kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Hadha huwa shirki, hadha huwa taarifu shirki. Ma huwa taarifu shirki? Da'watu ghairihi ma'ahu, bimaana an yusrafa shay'un min anwa'i al-ibada lighairi Allah, ni kufanya jambo lolote katika sampuli za ibada kufanyiwa asiyekuwa Allah, ndiyo ushirikina huo. Idhan laysa shirku alhakimiyya au shirku siyasi. Wa minhum man yaqul ashirku huwa mahabbatu dunya, kuna katika watu wanaosema ushirikina ni kupenda dunia, wa mahabbatul mal, na kupenda mali. Kuna watu wanasema hivyo, ushirikina ni kupenda dunia, ushirikina ni kupenda mali. La, sio hivyo. Almalu, Sheikh anasema almalu ja'alahu Allahu mahbuban hubban tabi'iyan, Allah ameijalia mali ni kitu cha kinachopendwa, mapenzi ya kitabia. Mapenzi ya kitabia yanapenda mali, ni maumbile ya mwanadamu kupenda mali. Watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda mali mapenzi makubwa. Wa innahu lihubbi alkhair la shadid, alkhair ay almal, na hakika kwa kupenda mali anapenda sana mwanadamu. Ni mapenzi ya kitabia ya kupenda mali, sio ushirikina. Kupenda mali kuna ushirikina gani sasa? Kwani mali ni ibada, waabudu mali? Wamwabudu Allah, lakini wapenda mali. Mali ni kitu cha kukibu maisha yako, sio vibaya kupenda mali, si ushirikina wala si madhambi. Sio madhambi, ni mapenzi ya kitabia kupenda mali.
Nani anayechukia mali? Kuna mtu duniani achukia mali? Ha? Kuna mtu duniani apatikana mtu huyo akiona mali azichana chana, dola dola azichana chana, hataki mali. Nani huyo? Labda ana wazimu huyo. Huyo bila shaka ana wazimu. Qala ta'ala qul in kana aba'ukum wa abna'ukum ila qawlihi ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu ila akhir hadhihi al-aya. Sema ikiwa wakiwa baba zenu na watoto wenu na jamaa zenu, hivyo mnavipenda sana kuliko Allah na mtume wake, sasa hapo ni makosa. Hapo sasa ni makosa. Qala ahabba ilaykum ma ankara alaihim annahum yuhibbunahu. Allah hajawakataza kwamba wanapenda watu baba zao, watoto wanawapenda baba zao, baba wanawapenda watoto wao, hajawakataza hivyo. Lakin ankara alaihim annahum yuqaddimuna mahabbatahu ala mahabbati llah, lakini alivyowapinga, alivyowakataza ni kwamba wanatanguliza mapenzi ya vitu hivyo kuliko kumpenda Allah. Sasa hapo ndio ni haramu. Hapo ni haramu kumpenda baba kuliko kumpenda Allah, kumpenda baba kuliko kumpenda Mtume sallam, hiyo sasa ni haramu, hiyo ni haramu. Qala lakin ankara alayhim annahum yuqaddimuna mahabbatahu ala mahabbati llah, amewakataza kwamba wanatanguliza kupenda vitu hivyo kuliko kumpenda Allah. Hiyo sasa ni haramu, sababu Allah ndiye aliyekuumba, Allah ndiye anayekupa neema zote hizo, halafu wamtanguliza babako kuliko Allah. La. Mahabbatul mal, ashikha anarudia, mahabbatul mali laysa shirkan lianna hadhihi mahabbatun tabi'iyya, kupenda mali si ushirikina, sababu ni mapenzi ya kitabia. Tabia ya mwanadamu anapenda mali. Annasu yahtajuna ila almal wa yuhibbunahu, watu wanahitaji mali, watu wanapenda mali. Mahabbatul mali laysat shirkan, kupenda mali sio ushirikina. Liannahu min mahabbati almanafi' allati yantafi'u biha an-nas, sababu kupenda mali ni kupenda manufaa ambayo mtu anapata manufaa kwa manufaa hayo kwa mali hiyo mtu anapata manufaa. Lakin haulai alladhina yaquluna hadhihi almaqalat, lakini hawa wanaosema maneno haya kwamba eti kupenda mali ni ushirikina, kupenda dunia ni ushirikina, imma annahum juhalun lam yataallamu at-tauhid wa shirka, ima ni kwamba wao ni wajinga hawajasoma tauhidi na ushirikina, wa imma annahum mu'ridun, ima wao ni wapuuzaji, yuriduna sarfa an-nasi an hadhihi al-haqa'iq ila ashya'a hum yuridunaha, hao ni wapuuzaji wanataka kuwapotosha watu na uhalisia huu, kuwapeleka kwenye mambo ambayo wao wanayapenda, wao wanayataka. Wa maarib yuridunaha, wanapeleka kwenye makusudio ambayo wao ndio wanaoyataka. Wallahu a'lamu bil maqasid. Kwa hiyo hawa wanaosema kupenda dunia ni ushirikina, kupenda mali ni ushirikina, ima ni juhali, ima ni wajinga, na ima ni wapuuzaji au wapotoshaji, wanataka kuwapotosha watu na uhalisia huu. Naam. Almuhim anna hadha laysa huwa shirk, hili si ushirikina. Kupenda mali, kupenda dunia si ushirikina. Ashirku huwa da'watu ghairi llahi ma'ahu, ushirikina ni kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah, au sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghairi llah, au kufanya sampuli yoyote katika sampuli za ibada kumfanyia asiyekuwa Allah. Huo ndio ushirikina. Kadhabihi, kama kuchinja, wanadhiri, na kuweka nadhiri, waduai, na kuomba, walistighatha, na kutaka kuokolewa na asiyekuwa Allah, walisti'ana, na kutaka msaada kwa kiumbe, jambo ambalo hakuna anayetoa msaada isipokuwa Allah. Kuna mambo ambayo viumbe wanayeweza, unaweza ukaomba msaada Mtu unaomba msaada anakupa msaada, ana uwezo. Lakini jambo ambalo haliwezi kiumbe, huwezi ukamtaka msaada kiumbe akuondolee majanga. Maradhi yamekuwa mengi, homa zimezidi, sijui dengu imezidi, kwa hiyo wamuomba kiumbe aondoe dengu. Hapana, anaondoa dengu ni Allah subhanahu wa ta'ala, maradhi. Sawa? Wal khawf aliltijau, kumtegemea Allah, wal khawfi, na kumwogopa kule kwa ibada, warrajai, na kutarajia rehema zake, wa ghairi dhalik, na nyinginezo katika sampuli za ibada hizi. Ukimfanyia asiyekuwa Allah, mtu anatoka katika Uislamu. Hadha huwa shirku alladhi huwa a'dhamu dhunub, huu ndio ushirikina ambao ndio dhambi kubwa sana kuliko zote. Da'watu ghairihi ma'ahu subhanahu wa ta'ala, ushirikina ni da'watu ghairihi ma'ahu, kumuomba asiyekuwa Allah au kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewa ushirikina eh? Qala lianna ad-du'a huwa a'dhamu anwa'i al-ibada, dua ndiyo sampuli kubwa ya ibada, dua. Kama qala subhanahu lahu da'watul haqqi walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishai, yeye ndiye ana dua ya haki, yeye ndiye anayeombwa dua ya haki. Wale wanaowaomba badali ya Allah la yastajibuna lahum bishai, hawawakubali jambo lolote. Waqala ta'ala fad'u Allaha mukhlisina lahu ddin, muombeni Allah hali ya kumtakasia yeye dua, walau kariha alkafirun, wajapochukia makafiri. Faduau ghairi llah huwa shirku alladhi haramahu Allah wa rasuluhu, kumuomba asiyekuwa Allah na kumwabudu asiyekuwa Allah ndio ushirikina aliyouharamisha Allah na mtume wake. Amma hadhihi aljuz'iyat allati yaj'alunaha min ash-shirk hiya shirk falaysa kadhalik. Ama mambo haya juz'iyat ya kupenda dunia, kupenda mali, ndio juz'iyat ambayo wanayajalia ndio ushirikina. Sio hivyo, sio ushirikina. Lakini yuqalu inna ba'daha juz'un min ash-shirki, lakini husemwa baadhi ya vitu hivyo ni sehemu ya ushirikina, baadhi ya vitu hivyo ni sehemu ya ushirikina. Wa inna hunaka ma huwa akhtaru minhu wa ahammu minhu, lakini kuna jambo la hatari zaidi na muhimu zaidi kuliko hivyo. Lianna shirka yatafawatu ba'dhuhu ashaddu min ba'dhin wal iyadhu billah, ushirikina unatofautiana, ushirikina unatofautiana, baadhi yake ni mkubwa zaidi kuliko baadhi nyingine, wal iyadhu billah. Kama nilivyosema, kuna ushirikina mdogo na kuna ushirikina mkubwa. Kwa ushirikina unatofautiana. Wadalilu qawluhu ta'ala wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah peke yake, la sharika lah, msimshirikishe na yeye kitu chochote. Wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a. Shuf tauhid, kisha akataza shirki. Allah ameanza kuamrisha tauhid, wa'budu Allaha, hadha tauhid, wala tushriku bihi shay'a, hadha an-nahyu 'ani shirki. Qawluhu والدليل قوله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا, muabuduni Allah peke yake, la sharika lah, msimfanyie ushirikina na kitu chochote. Qulna inna ad-dalila huwa anna a'zama ma amara Allah bihi huwa at-tauhid. Qawluhu wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Dalili hii ni kwamba jambo kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid. Aliposema Allah wa'budu Allah, ameanza tauhid. Allah ameanza kuamrisha tauhid kwamba ndiyo amri kubwa, ndiyo jambo kubwa aliloliamrisha Allah, tauhid. Halafu akafuatishia na jambo kubwa alilolikataza Allah, ushirikina. Wala tushriku bihi shay'a, wala tushriku bihi shay'a. Hii anakataza ushirikina, kuonesha kwamba ushirikina ndiyo jambo kubwa zaidi alilolikataza Allah. Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Thumma dhakara baqiyata alhuquq, Kisha akataja haki nyingine zilizobakia katika aya hii inayoitwa ayatul huquq, aya ya haki nyingi. Fakaunuhu bada bitawhid wannahi ani shirk hadha dalilun ala anna at-tauhid huwa a'zamu ma amara Allah bihi. Kwa kuwa Allah ameanza tauhid, wa'budullah, halafu akakataza ushirikina, hii ni dalili kwamba tauhid ndiyo jambo kubwa zaidi aliloliamrisha Allah, li'annahu qal wa'budullah, muabuduni Allah peke yake, la sharika lah, wa atba'ahu biqawlihi wala tushriku bihi shay'a, msimshirikishe na yeye kitu chochote. Fahadha nahyun, haya ni makatazo. Fabadaa bil amri bitawhid wan nahyi ani shirki. Kwa Allah ameanza kuamrisha tauhid aliposema wa'budullah, kisha akafuatishia kukataza ushirikina, wala tushriku bihi shay'a. Fadalla ala anna a'zama ma amara Allah bihi at-tauhid wa a'zama ma naha anhu ash-shirk. Kwa hii kauli hii inafahamisha kwamba jambo kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid na jambo kubwa alilolikataza Allah ni ushirikina. Tumefahamu eh? Hadha mafhumu hadha? Lianna Allah bada bidhalik, sababu Allah ameanza hilo la kuamrisha tauhid na kukataza ushirikina. Wala yabda subhanahu illa bil ahammi fal ahammi, na Allah subhanahu wa ta'ala haanzi isipokuwa jambo muhimu sana kisha linalofuatia muhimu hilo. Hadha wajhu dalala min al-aya, hii ndio njia ya ufahamisho wa aya hii, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Hadha wajhu dalala min al-aya, hii ndiyo njia ya ufahamisho wa aya hii kwamba ameanza kuamrisha tauhid kisha akafuatishia kukataza ushirikina. Hii inafahamisha kwamba jambo kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid na jambo kubwa alilolikataza Allah ni nini? Intabi, ushirikina. Intabi, tumefahamu eh? Tayib, ar-risalatu ar-rabi'a, hii ni risala ya nne. Al-usulu thalatha allati tajibu ma'rifatuha, misingi mitatu ambayo ni lazima pia kuijua. Al-aslu al-awwal ma'rifatu Allah azza wa jalla, ni kumjua Allah azza wa jalla. Qala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, fa idha qila laka ma hiya al-usulu thalatha allati tajibu ma'rifatuha, ukiulizwa ni ipi misingi mitatu ambayo ni lazima kuijua, faqul, sema ma'rifatu al-abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiulizwa swali hilo, ni ipi misingi mitatu ambayo ni lazima kuijua, sema ma'rifatu al-abdi rabbahu, msingi wa kwanza ni mtu kumjua Mola wake, pili na kujua dini yake, tatu na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo misingi mitatu ambayo ni lazima kila Muislamu kuijua, na misingi hii ndiyo maswali matatu atakayoulizwa kila atakayekufa. Ndiyo hii misingi mitatu, kila atakayekufa anaulizwa maswali haya: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Mafahamu? Kila atakayekufa anaulizwa maswali haya matatu: nani Mola wako, ni ipi dini yako, nani mtume wako? Hii ndiyo musulu thalatha, maarifatu al-abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ni mtu kumjua Mola wake na kujua dini yake na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu al-usulu thalatha. Al-usulu jamu asli, usul ni jami ya asli, asli ni mufrad, jamii yake ni usul. Wal aslu ma yubna alayhi ghayruhu, al aslu ni kitu ambacho hujengwa juu yake kitu kingine, msingi.
Al-aslu ni msingi, yubna alayhi ghayruhu, hujengwa juu yake kitu kingine. Hiyo ndiyo asli katika lugha ya Kiarabu. Al-aslu, al-asasu, msingi. Ma yubna alayhi ghayruhu ni kile kitu ambacho hujengwa juu yake kitu kingine. Ukianza kujenga nyumba unaanza msingi kwanza, si ndio? Ile ndiyo asli. Walfar'u ma yubna ala ghairihi, far'u ni kile kinachojengwa juu ya kitu kingine, kile kinaitwa far'i. Kwa kuna asl na far'i. Al-aslu ma yubna alayhi ghairuhu wal far'u ma yubna ala ghairihi, kile kinachojengwa juu ya kitu kingine kile ndiyo far'i. Fahadhi sumiyat bil usul, kwa hii imeitwa usul, misingi. Liannaha yubna alaiha ghairuha min amri din, kwa sababu hujengwa juu yake mambo mengine katika mambo mengine ya dini. Mambo yote ya dini yanajengwa juu ya haya, juu ya mtu kumjua Mola wake na kujua dini yake na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni misingi ya dini ya Kiislamu, ni misingi ya dini ya Kiislamu. Kuna misingi na arkani, Arkanu lislami khamsa zinajulikana. Misingi ya Uislamu ni mitano inajulikana hii. Ha? Misingi, nguzo, Arkanu lislam ni nguzo za Uislamu tano zinajulikana. Sasa hii ni misingi hii maarifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu, hii ni misingi. Qala falidhalika summiya usulan liannaha yubna alaiha amru din, kwa sababu hujengwa juu ya misingi mambo ya dini. Mambo ya dini yanajengwa juu ya misingi hii mitatu. Wa kullu din yaduru ala hadhihi al-usuli thalatha, dini yote inazunguka juu ya misingi hii mitatu. Dini yote inazunguka juu ya hii misingi mitatu. Kama huna misingi hii, dini hamna tena hapo. Umeelewa? Kama hakuna misingi hii, hakuna mambo tena ya dini hapo, hakuna jambo lolote litakalokaa sawa sawa. Msingi wa kwanza, qauluhu ma'rifatul abdi rabbahu, ni mtu kumjua Mola wake. Msingi wa kwanza ni mtu kumjua Mola wake. Ataelezea huko mbele kumjua Mola wake ni vipi. Qala rabbahu mansubun, ma'rifatul abdi rabbahu, ha ni upande wa lugha. Rabbahu ni mansub li'annahu maf'ulun li ma'rifa, sababu ni maf'uli wa ma'rifa, li'anna al-masdara ma'rifa udhifa ila ismi al-fa'il al-'abdi, wal masdaru idha udhifa ya'malu 'amala fi'lihi 'inda an-nahwiyin. Haya ni masala ya lugha ya Kiarabu, grammar. Asema rabbahu ni mansubun kwa sababu ni maf'ulun li ma'rifa, na ma'rifa ni masdar, ma'rifa ni masdar, udhifa ila ismi al-fa'il, imedhifishiwa ismu al-fa'il ambayo ni abdi, ma'rifatul abdi. Qala wal masdaru idha udhifa ya'malu amala fi'lihi, masdar ikidhifishiwa kitu kingine inafanya kazi ya fi'li yake. Fi'li yake ni ya'rifu, fi'li ya ma'rifa ni ya'rifu. Kwa hiyo maarifa hapa ni masdar inafanya kazi ya fi'li yake ya kutafuta fa'il na maf'ul bihi. Idhan ma'rifatul abdi rabbahu, falmasdaru huna udhifa fayamalu amala alfi'li. Kwa masdar hapa imedhifishiwa kwenye abdi, inafanya amali ya fi'li yake. Ma'rifatul abdi rabbahu. Qawluhu wa dinahu wa nabiyahu ma'tufun alayhi, ma'tufun ala madha? Ala rabb. Rabbahu mansub na dinahu mansub na nabiyahu pia ni mansub, ni ma'tufun ala rabbahu. Ma'rifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Qala ay ala almansub ma'tufun ala almansub. Hadhihi usulu ad-din ijmala, hii ni misingi ya dini kwa jumla. Wasayati tafsiluha fi kalami Sheikh rahimahullah insha Allah, itakuja upambanuzi wa misingi hii katika maneno ya Sheikh rahimahullah insha Allahu taala. Kwa hiyo tumejua misingi ya dini kwamba ni mitatu.
Sio nguzo za dini. Sawa? Tofauti baina arkanul Islam na hii usulul Islam. Hii ni usul, misingi, zile ni arkan. Sawa? Qala Sheikh, limadha khassa hadhihi al-usul al-thalatha? Kwa nini Sheikh ameihusu misingi hii mitatu? Liannaha hiya al-asasatu lidini al-Islam, sababu ndiyo misingi ya dini ya Uislamu. Asas ni misingi. Waliannaha hiya almasailu allati yusalu anha alabdu hina yudau fi qabrihi. Ameanza kwa misingi hii sababu ndiyo masala ambayo, ndiyo maswali ambayo ataulizwa mtu atakapowekwa katika kabri yake. Ndio ameanza misingi hii sababu ndiyo masala ambayo ataulizwa mtu katika kabri yake. Qala lianna alabda idha wudi'a fi qabrihi wasuwiya alayhi at-turabu wansarafa anhu an-nasu raji'ina ila ahlihim jaahu malakani fil qabri fatu'adu ruhuhu fi jasadihi wa yahya hayatan barzakhiyya laysat hayatan mithla hayati ad-dunya. Asema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, lianna al-abda idha wudhi'a fi qabrihi, mtu atakapowekwa katika kabri yake, atakapozikwa, wasuwiya alayhi turabu, ikasawazishwa juu yake mchanga, wansarafa anhu nnasu, watu wakaondoka, rajiina ila ahlihim, hali ya kurejea kwa jamaa zao baada ya kumzika mwenzao. Jaahu malakani fil qabri, wanamjia malaika wawili katika kabri. Fatuadu ruhuhu fi jasadihi, inarejeshwa ile roho yake katika mwili wake. Ile roho yake iliyotolewa itarejeshwa pale katika mwili wake baada ya watu kuondoka na kumzika. Wa yahya hayatan barzakhiyya laysat hayatan mithla hayati dunya. Halafu anakuwa hai uhai wa kibarzakh, si uhai mfano wa uhai wa duniani, la, ni uhai wa pale kibarzakhia wa kaburini, ndio hayatan barzakhia, si sawa sawa na uhai wa duniani. Umeelewa eh? Si kama uhai wa duniani, la, ni uhai wa pale barzakhia. Atasikia maswali yale atakayoulizwa. Hayatan illahu a'lamu biha, uhai ambao Allah ndiye anayejua uhai huo. Fayujlisanihi fi qabrihi, wale malaika wawili watamketisha katika kabri yake. Si alilazwa pale, si alilazwa maiti? Wakija wa malaika wawili wakimrudishia roho watamkalisha, atakaa kitako. Fayakulani lahu, watamuuliza man rabbuk, nani mola wako? Ma dinuka, ni ipi dini yako? Wa man nabiyuk, na ni nani mtume wako? Maswali haya matatu kila mtu ataulizwa. Falmu'minu yaqulu, muislamu atasema rabbi Allah. Man rabbuk? Rabbi Allah, mola wangu ni Allah. Wa ma dinuk? Dini alislam, dini yangu ni Uislamu. Man nabiyuk? Wa Muhammadun sallam nabii, Muhammad sallam ndiyo mtume wangu. Fayuqalu lahu, ataambiwa kaifa arafta, umejuaje hayo? Fayaqulu, atajibu qara'tu kitab Allah, nilisoma kitabu cha Allah. Fadaraitu wa araftu, nikajua. Niliposoma kitabu cha Allah nikayajua haya majawabu haya nikayajua. Fayunadi munadin, atalingana mwenye kulingana katika malaika, amwambie, awambie an sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Faafrishuhu min aljanna, mtandikieni godoro la peponi. Waftahu lahu baban min aljanna, mfungulieni mlango wa pepo auone, sio aingie. Waftahu lahu baban min aljanna, mfungulieni mlango wa pepo. Wayuwassau lahu fi qabrihi madda albasar, atapanuliwa katika kabri yake upeo wa macho yake. Pale atakapofika macho yake ndiyo kabri itakavyopanuliwa muumini huyu. Fayatihi min rihi aljanna wa ruhiha, itamjia harufu ya peponi, atasikia harufu nzuri ya peponi. Fayandhuru ila maskanihi fil janna, ataangalia ile maskani yake ya peponi, kwamba pale ndiyo maskani yake pale, ataiangalia. Fayaqulu, atasema pale akishaona, ya rabbi aqimis saa, E Mola wangu kisimamishe kiyama niingie mimi katika pepo yangu. Hatta arjia ila ahli wa mali, ili nirejee kwa ahli zangu na mali yangu. Akishaoneshwa tu pale mahali pake peponi, alisema ya Rabbi aqimis saa, sasa hivi kisimamishe kiyama nende zangu peponi mimi. Allah atujalie katika waumini hawa watakaojibu majawabu haya sahihi. Na ndio maana Mtume sallam kila alikuwa akimzika sahabi anawaambia masahaba, istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al. Istaghfiru li akhikum, muombeeni maghfira ndugu yenu, wasalu lahu tathbit, muombeeni thabat, ajibu majawabu ya haki haya ya kweli, fa innahu alana yusal, kwani sasa hivi ataulizwa, tukiondoka tu huyo ataulizwa. Istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit fa innahu alana yusal. Masahaba kila mmoja anamwombea maiti yule. Sunna ya Mtume sallam ya kumwombea maiti, umeelewa? Hii ni sunna ya kumwombea maiti. Istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Kila mmoja anamwombea pale. Hakuna sunna kwamba anatoka shekhe mmoja na kuomba dua ndefu pale, watu wengine wanasikia amin amin amin. Uko wapi dalili yake hiyo? Dalili yake ni ipi hiyo? Mbona tu dalili hii ya kauli ya Uthman, hadithi ya Uthman ibn Affan, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت قال استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Hii ndio sunna. Tumalizia hapa baada ya kumwelezea huyu mtu mwema atakayejibu majawabu ya sahihi. Wa ammal murtabu, ama yule mwenye shaka, alladhi asha ala ribati washaki wa adami alyaqin, ambaye aliishi kwa shaka, aliishi kwa shaka ya kumwamini Allah, wa adami alyaqin, na kutokuwa na uhakika. Wa in kana yad'i alislam, hata kama alikuwa akidai Uislamu, idha kana indahu shukukun, akiwa ana shaka, wa indahu raibun fi dinillah, na ana shaka katika dini ya Allah, kalmunafiq, kama mnafiki, fa innahu yatalajlaju, huyu katika majawabu atakwama kwama. Fa idha qalu lahu, malaika hao wakimuuliza man rabbuk, yaqulu la adri, sijui. Nani mola wako? La adri, sijui. Wa idha qalu ma dinuka, ni ipi dini yako? Yaqulu la adri, sijui. Wa idha qila, akiulizwa man nabiyuk, nani mtume wako? Yaqulu la adri, sijui. Ha ha, anajibu hivyo, ha ha, la adri. Sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultuhu, nilisikia watu wakisema jambo nikasema, sijui lolote. Yani annahu fi dunya ma yaquluhu an-nasu min ghairi imani wal iyadhu billah, hadha al-munafiqu alladhi adhara al-islam. Anakusudia kwamba duniani alikuwa akisema mambo anayoyasema watu bila kuamini. Kana yaquluhu ma yaquluhu an-nasu min ghairi iman, alikuwa akisema wanayosema watu bila kuyaamini, wal iyadhu billah. Hadha almunafiq alladhi adhhara alislam, huu ni mnafiki aliyedhihirisha Uislamu, wa huwa la ya'taqiduhu fi qalbihi, na huku haitakidi katika moyo wake. Huyu ndio mnafiki. Kisheria mnafiki ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu lakini moyo wake ni kafiri, moyo wake ni kafiri, haamini lolote. Huyu ndio mnafiki. Anadhihirisha Uislamu, anasali, anafunga kwa kuonesha watu, lakini moyo wake ni kafiri. Huyu ndio mnafiki. Na ndio maana haifai Muislamu kumuita Muislamu mwenzake mnafiki, ni haramu. Ni haramu Muislamu kumuita Muislamu mwenzake yule mnafiki, yule mnafiki fulani mnafiki. Umeingia katika moyo wake wewe ukajua kwamba ni kafiri yule, mpaka ukamuita mnafiki. Haramu Muislamu kumuita Muislamu mwenzake mnafiki, ni haramu, haifai, sababu unafiki ni zaidi ya ukafiri. Mnafiki ataadhibiwa zaidi ya kafiri. Allah anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Wanafiki kutoka katika daraja ya chini kabisa ya moto, hutapata mwenye kuwanusuru wanafiki hao. Kwa mnafiki ni zaidi ya kafiri. Kwa haifai Muislamu kumuita Muislamu mwenzako mnafiki.
Mtume anasema katika hadithi, ayatul munafiqi thalath, si ndio? Alama za mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhab, akizungumza usema urongo. Wa idha waada akhlaf, akitoa ahadi anaikhalifu ahadi yake. Wa idha tumina khan, akiaminiwa akiwekewa amana anafanya khiana. Hizi ni alama za mnafiki. Muislamu anawezekana kwamba ana alama ya unafiki, anawezekana, lakini kumuita mnafiki moja kwa moja la. Umeelewa? Anaweza akasema mrongo, Muislamu anaweza akasema urongo, anaweza akafanya khiana, lakini bado haifai kumuita ni mnafiki, sababu moyo wake yule ni hana ukafiri moyoni mwake, utamuitaje mnafiki? Umeelewa vizuri? Idhan hadha munafiq, kwamba alisikia watu wakasema maneno lakini hakuyaamini. Fayaqulu fi dunya, anasema katika dunia, rabbi Allah wa huwa ghairu mu'minin bihi, anasema Mola wangu ni Allah, hamuamini. Qalbuhu munkirun, moyo wake unampinga Allah, waliyadhu billah. Yaqulu dinu lislam wa huwa la yu'minu bilislam, dini ni Uislamu, dini yangu ni Uislamu, na huku haamini Uislamu. Qalbuhu munkir, moyo wake unapinga Uislamu. Yaqulu nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa huwa la yu'minu bi risalati Muhammadin fi qalbihi, na huku haamini utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake. Huyu ndio mnafiki, huyu ndio mnafiki asiyeamini haya yote, huyu ndio mnafiki. Huyu ni ashaddu wa akhassu min alkafir. A'adhana Allahu wa iyyakum min an-nifaqi wal kufri.
Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.